Didmus Barasa na John Makali wameelezea kughadhabishwa na ongezeko la mimba za utotoni nchini hasa kaunti ya Bungoma. Barasa na Makali sasa wanasema watapendekeza mswada bungeni kuangazia nidhamu ambayo itatolewa kwa wanaume ambao wanaendeleza visa vya kunajisi watoto wa kike. Usemi wao ukitiliwa mkazo na naibu spika katika bunge la kitaifa Bi Gladys Shollei akiwataka wazazi kujukumika kabisa kutunza watoto wao.
Forget all the distractions on the side. Don't look at anybody cheering you, anybody saying anything. Focus on the finishing line, because the bigger finishing line starts now when you go to university.
Na vile nimesikia mama kaunti akisema hapa kuhusu eti Bungoma hii yetu ati ndio tunaongoza ati kwa kupatia wasichana ya shule ya ati mimba. Mimi Madam Gladys Boss Shollei, mimi siku ya Jumatatu ndipo naleta mswada na wewe uapprove hiyo mswada kwa sheria, kwamba ule mwanaume ambaye anapatikana amepatia msichana ya shule mimba, hiyo kitu yake ikatwe, abaki tu na kashimo kadogo ya kukojoa peke yake. Hata akishikwa, akifungwa, akitoka anaendelea kufanya kazi. Afadhali tujue kama ni bwana Wanyonyi hapo na mazoea, tujue ile yake walikata, hapo tuna shimo ya kukojolea, hakuna kitu anafanya.
I think it's because as a society we have failed to talk about the subject because we believe that it's taboo. And I know that many years ago I was working with Justice Njoki Ndung'u to bring up the Sexual Offences Bill, which is now an act. But we now realize many years later that it still has challenges in implementation, and we endeavor to be able to deal with it.
I challenge you fathers who are here, as you return home from market or work at end of the month and your family is ready to welcome you, what is that in your hand? Students, after 4 years in secondary schools, when you return home, the question will be, what is that in your hand? Same to our children after finishing your class 8 or 7 exams.
Sisi kama viongozi tutajaribu, kama viongozi MCA tunataka kuwashukuru sana, wamepana basari, serikali ya kaunti pia imesaidia, lakini tunaomba wazazi, these are your children first before they become the children of Kenya. So take your position, chukua nafasi yako, tuhakikishe ya kwamba hawa watoto wanabaki shule for the period they are supposed to remain in school.